Asalamu alaikum msikilizaji wa Kwetu News 24, karibu katika habari zetu za leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu ya tariki 29 mwezi Juni mwaka 2026. Hizi hapa habari zetu tena ambazo tulikuwa bize tukikusanya ili uweze kuzipata habari motomoto kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan kwenye uwanja wa mapambano. Hii hapa Kwetu News 24 tunakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na tunakuletea habari za kila siku kwa faida yako msikilizaji na mtazamaji, ili uweze kujua kipi kinajiri. Ni kuombe kitu kimoja, usikose kusubscribe channel yetu, kushare na kucomment ikiwa ndo mara yako ya kwanza kujiunga nasi, lakini pia usikose kulike pamoja na kushare kwa wengine ili wazipate kama unavyozipata wewe. Asubuhi ya leo tujikite ndani ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan kwenye nyanda za juu za tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga, ambako wazalendo wa eneo la Lulenge wameapa kuendelea na mapambano dhidi ya M23, jeshi ambalo ni la kigeni na linalosumbua mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Miongoni mwa wazalendo hao, chama cha CPDC chake Kamanda Yeremia Kamugoko kinachoungana na wazalendo wengine kama FAMBB pamoja na miungano mingine ya wazalendo huko maeneo ya nyanda za juu za tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga kinaendelea na mashambulizi dhidi ya adui eneo hilo. Papi Carlos, mwenyekiti wa chama cha CPDC chake Kamanda Yeremia Kamugoko, alizungumza na Kwetu News 24 na kuhakikisha kuwa licha ya utovu wa usalama bado wanaendelea kupambana na adui licha ya kutokuwepo kwa FARDC upande wa huko Lulenge. Papi Carlos, mwenyekiti wa chama cha CPDC chake Kamanda Yeremia Kamugoko, akiwa mbele ya mic za Kwetu News 24 alihakikisha yafuatayo.
Jambo jambo bwana journaliste.
Ndiyo, ingekuwa vizuri ujitambulishe kwenye maiki zetu.
Okay, bwana journaliste, mie mwenye kuongea hapa ni Maître Papi Carlos, president national wa mouvement ya CPDC yenye kuongozwa na komanda force Yeremia Kamgogo mu axe opérationnel ya Lulenge.
Ndiyo, kwanza tungetamani tupate hali halisi ilivyo huko Lulenge kwa sasa.
Bon, Lulenge kwa sasa tuko sambamba, haina problème, c'est seulement que mu semaine passée ndio kulipita maaffrontement yenye ilifanyika entre wazalendo wenye kuongozwa na kanali General Yeremia Medi Kamgogo, je m'excuse, na kiongozi Queen Sierra mu axe opérationnel ya Lulenge na watu wa FABB, donc 5e secteur ya FABB yenye kuongozwa na Tai, donc FABB ya Delphin Kalembe Ngomazito ndio waliofanya mashambulizi makuu katika position za nani za adui mnamo vijiji vya Ruhemba, Kivumu na Kawela. Ilikuwa jeudi, ndio habari tuko nazo huko wana journalist.
Ndio, ukiachilia mbali kabisa mashambulizi hayo yaliyopelekwa na wazalendo wa inite tofauti dhidi ya waasi wa AFC M23, kwa leo wazalendo wanaongea kitu gani, ukizingatia kwamba bado usalama mdogo unaendelea kushuhudiwa maeneo hayo ya Lulenge pamoja na nyanda za juu za tarafa la Fizi?
Sawa bwana journaliste, message yangu yenye mimi napaswa sema par rapport ya situation yenye tuna vivre emo, ça fait plus de 9 ans que tuko tuna barre processus ya ennemi ya kuprogresser depuis 2007, tuko engagé kuma ligne de front tofauti na Turonge, Musika, Kashasha, Bikuba na kuendelea mpaka Mibunda. C'est seulement que mie vyenye ningeomba.
Na kujulisha wakuu viongozi wetu wa jeshi la taifa la Kongo, kwa sababu bwana journaliste, kufuatana na hii mapambano yenyewe inafatika huku kwenye territoire ya Fizi, Mwenga, Mo Plateau, sie wazalendo wenye kuwa mu axe opérationnel ya Lulenge hatuna renfort ya FARDC. Tuko tunafanza mashambulizi juu ya kukosa renfort, vijiji vyenye tulikuwa tunashika tunakosa ba kuturenforcer mwa ile mavijiji. C'est pour cette raison gouvernement yetu kama iko na souci ya kusema que tulibérer Minembwe, ba déployer unité ya FARDC kwenye kazi zetu za wazalendo yenye kuwa na Turonge, wasukume jeshi la taifa kwenye ligne de front ya Queen Sierra yenye iko nani Musika, wasukumie pia Kanali Eremia Medika Mugogo unité ya FARDC kwenye ligne de front yake yenye kuwa Kashasha, précisément mu secteur ya Lulenge, bwana journaliste.
Ndiyo, unaposema kwamba FARDC waangalie jinsi ya kuwatumia wanajeshi wengine ili kuweza kuwa renforcer kikosi ambacho mlicho nacho, na fikiri kuwa ni takriban miaka 8 hivi mnapambana na huyo adui, na kwa sasa unaposema kwamba unapenda kabisa FARDC iweze kuwasili maeneo hayo, ina maana kwamba wazalendo wameshindwa?
Bo, wazalendo hatuyashindwa na hatuwezi shindwa. Kuko adage moya yenye nasemaka hivi, kuku haijalake chungu bila baba yake aiza mama yake kuwa chini ya ile kitoto cha chungu. C'est pour cette raison appel yenye mimi napashwa lomba d'une urgence, FARDC idéployer vikosi kwenye hizo ligne de front zenye mimi nasema. Ça fait plus de 9 que tuko tuna barrer tout le processus de l'ennemi mu axe opération ya Lulenge, mais chose grave, jeshi letu la taifa linaishia ku ligne de front moya, ila mu axe opérationnel ya Lulenge hatuna hata ile renfort ya FARDC kusema eti tushambulie adui kama ilivyo kawaida. Hata wasitutumie, j'espère que hatuwezi kuwa na boga, kwa sababu si ni mchezo yenye tunazoea miaka 8 hivi kabisa, tuko tunatafutana na adui kama ilivyo sheria, na mnajua mapambano yanaendelea kufanyika kwenye sekta ya Lulenge kama ilivyo kawaida, bwana journaliste.
Ndiyo, na kupata vizuri, lakini labda msikilizaji anaweza kujiuliza swali moja. Unaona kuwa siku hizi ambazo zilipita hapo nyuma FARDC unité ya Waibu ilipanda maeneo hayo. Unaweza kutuambia waliishia sehemu gani kama wafike sehemu hiyo ya Lulenge?
Bon, bwana journaliste, merci d'abord kwa swali yenye unauliza. Vous savez que bon, sie tuko batoto ya sekta ya Lulenge na tunayua gisi ma ligne de front zetu ziko na tunayua gisi tunapashwa tembea pour que tulibérer Minembwe, tufukuze wale waasi wa M23 wenye ku jiunga pamoja na jeshi la Rwanda. Alors, kenye kinaweza tusaidia mu axe opérationnel ya Lulenge, unajua kwamba FARDC iko na vikosi kwenye ligne de front ya Chimete mu maeneo ya nani ya Rugezi, na FARDC iko Point Zero, Makalingi, Mairundu, ile yote masehemu ya kule FARDC iko kule. Mais kenye kio kinatushangaza sie kulomba msaada ya jeshi la taifa waje washikiliane mkono na wazalendo wenye kusumbuka pendant 9 ans que wako wana défendre intégrité territoriale, mais hawadéployer vikosi vya FARDC, na ile inatuchanganya sana, hatujui kama serikali yetu inawaza nini juu ya ile. Vous savez que wakati axe opérationnel ya Lulenge inapata renfort ya FARDC, j'espère que hatuwezi fanza vita baada ya siku 2 hatujaingia kwenye kijiji cha nani cha Minembwe, bwana journaliste.
Ndiyo, hivi karibuni tulipata habari nyingi kwamba wazalendo pamoja na FARDC wameingia Minembwe, lakini muda mchache tukasikia kwamba wameondoka. Unafikiri endapo FARDC itakuja maeneo ya Lulenge, wengine wabakie pale Kalingi kama ulivyotaja, wengine maeneo ya kule Point Zéro, itasaidia kwa kiasi gani kufukuza adui?
Bo, bwana journaliste, unayua FARDC ni Mungu juu na FARDC chini. Jeshi FARDC ni wengi sana. Souci yangu yenye mimi napaswa omba kwa viongozi wenye kutusoma hapa kwa hii YouTube yetu wasikie même mu niveau ya Kinshasa, sans toutefois déployer certaines unités de FARDC mu axe opérationnel ya Lulenge. Kuingia Minembwe ni vigumu kwa sababu wakati wako wanapigana kule kwa ile imwa ma ligne de front Makalingi, Kakenge, Mairundu, Unakuta huku malignes de front za Kawela, Kivumu, Rubanda, Kitavi, jeshi la FARDC aliko kule. Wazalendo wanajitahidi, wanapiga kama ilivyo kawaida, wanapiga adui na kumjengua kwa maposition zao zenye walikuwa wakijenga. Hasa tatizo kwenye kuna toka. Unajua sisi huku ni wasufra depuis neva. Alors tukishapigana pendant des jours, kama tunakosa renfort, aiza wale watu wa kututia moyo karibu yetu, unakuta wa vijana wanavunjika moyo. C'est pour cette raison comme message très urgent: avant que tu libères Minembwe, hatuwezi libérer Minembwe sans toutefois déployer certaines unités des FARDC mwaxe opérationnel ya Lulenge. Tunahitaji gouvernement yetu watusaidie, watume vikosi kwenye ligne de front na Tulonge, Musika na Kashasha pia, ili tuzagamue adui kama ilivyo kawaida, bwana journaliste.
Collaboration entre FARDC na maunité mbalimbali ya wazalendo ikoje? Pengine hamuna uwasiliano mzuri, ndio maana hawapendi kuja maeneo hayo ya Lulenge. Collaboration kati ya wazalendo na FARDC huko maeneo ya Lulenge ipoje?
Bon, collaboration entre FARDC na wazalendo wenye kutumika kazi kwenye axe opérationnel ya Lulenge, tuko na collaboration ya mzuri kwa sababu sisi ni watoto wa FARDC. FARDC ndio mkubwa yetu, sisi ni mdogo yake FARDC. Hakuna gisi tukose collaboration entre bakubwa yetu. C'est pour cette raison tunahitaji tu watu support, watume vikosi vya FARDC kwa hizo malignes de front zenye mimi ndadétailler pale. Kusikia sasa wanatuma vikosi vya FARDC kwenye hizo malignes de front kuingia Minembwe, hatutafaa mapambano baada ya siku 3 4, hatujashambulia Minembwe, bwana journaliste. Unaona ile mapambano nasikia yenye kudondoshwa Mapwenzero, Irundu, Kakenge, Kitavi, wapi wenzetu wanatumika na FARDC, wakina General Kakobanya, wakina General Delphin Kalembe Ngoma Nzito, watu yake wenye kuwa Kimete, Rugezi, wenzetu wanatumika na FARDC. C'est pour cette raison pale vita inaendelea kama ilivyo kawaida. C'est pour cette raison tuna lancer appel ya kusema eti FARDC yetu itusaidie idéployer vikosi kwenye axe opérationnel ya Lulenge ili tutafuna adui kama ilivyo kawaida.
Ndio, ukiachilia mbali kuwasili kwa FARDC maeneo hayo ya Lulenge, hebu tupe kwanza hali halisi ilivyo kwa siku mbili tatu hivi, kwa sababu tunashuhudia ka ukimya kidogo pale Minembwe, na unafikiri ukimya huu unaweza kuzaa kitu gani pale mbele?
Bon, chenye mimi napasha kuambia bwana journaliste, mie habari zenye mimi napasha kupa ni habari za sekta ya Lulenge me bya Mikenge, Pwenzero vile siwezi kudanganya, me kulifanyika tu mapambano kati ya kundi la wazalendo kwenye vijiji vya Minembwe, Kivumu na Kawela na Ruhemba, ilikuwa jeudi. Jusqu'à présent situation ingali calme pale kwenye zile malignes de front zenye mimi nakwambia hakuyasikilika risasi, bwana journaliste.
Huku maeneo ya Lulenge kuna raia pia ambao wanahitaji kurudia kwenye vijiji vyao, na ukiangalia vizuri vijiji kama vile Kashasha na vijiji vingine pale ambavyo vinazunguka maeneo ya huko Lulenge, wengi wapo makimbizini kwenye maeneo ya kule Nabibwe kule Lulenge kule nyuma. Unafikiri kwa nini raia wapendi kurudia kwenye maeneo yao ya kawaida wakati maeneo hayo wazalendo ndio wanaomiliki?
Bwana journaliste, hapo kwenye unasema na Bibuye, hapo kuko raia iko bien protégée pamoja na wazalendo, kwa sababu sie ni watoto wa muji, hatukushikilia silaha juu ya kusumbua raia, tulichukua silaha juu ya kuprotéger raia pamoja na mali yetu. Hapo kwenye unasema na Bibuye huko tu salama, hakuna shida yoyote ile, ijapokuwa ni vijiji ambavyo vyenye adui alikuwa anataka kuyafaa tu ma affrontement contre maéléments ya CPDC yenye kuongozwa na General Remy Ahmed Kamugogo, ila population yetu hatuwezi iambia iingie déjà pale kwenye unasema Kashasha, Kidegu, Bikuba, Mibunda, Kwitara, Rugabano na yengine mavillages tofauti yenye kupatikana huko kwenye vilima virefu vya tarafa la Fizi na Mwenga, sans toutefois quand même kujogeza ule adui nyuma, kwa sababu adui ako anakuja, tukishamkadiria anarudia. Mais population kwenye iko vraiment iko bien sécurisée, kwa sababu sisi hatukuchukua silaha kwa ajili ya kunyanyasa raia, ila tulichukua silaha kwa ajili ya kutetea raia na mali yake yote, kama ilivyoheshimishwa na kipengele chetu cha 63. J'espère que kiko clair, Kila yoyote ule mwenye ana uzoefu wa kusoma katibu ya nchi, j'espère que anaweza kuwa anayua vyenye viko ndani ya kipengele hicho, bwana journaliste.
Tukielekea ukingoni kabisa ndugu, nafikiri kwamba kutoka maeneo ya Minembwe unakuja hadi Kawela kuna mtoni mmoja ambao unaitwa Gaja kule, kabla hujafika maeneo ya Kashasha kule. Wazalendo wanaishia sehemu gani na wa M23 wako sehemu gani, wanaishia wapi?
Sawa bwana journaliste, bo pako interview ya mtu mwani nilisomaka yenye nasema eti Kashasha inadhibitiwa na NMS, nika comprendre Kashasha hiyo yenye unasema ile mtoni ya Igaja, kuko maposition zetu fasi kwenye wanaita Ibumba, Bikuba, Kashasha, Rugabano, ile chaîne yote wazalendo wanamiliki na wanafunga bila tatizo yoyote. Tukishaangalia tena mangambo za Musika, hii kote unatoka nani Kivumu, pale kuna jeshi kabisa nyingi la kizalendo lenye kuongozwa na Kanali wa Queen Sierra. Bon, na ndio gisi tunapanga ligne de front zetu. C'est seulement que kenye kiko kina décevoir ni ile kukosa même hata assistance ya gouvernement kukuya assister population yenye ilianza souffrir depuis 2017, mais hatuyapataka aucune assistance ya gouvernement yetu kuja kuturendre visite en tant que population na ba toto wenye wanajitoa juu ya kudéfendre intégrité territoriale. Je m'excuse, la langue n'a pas d'os. Bon, ile yote iko inatutia mabaridi, ila sisi tuko déterminés juu ya kulibérer kila kijiji chochote kenye adui anashikilia, bwana journaliste.
Nyinyi kama vile wazalendo mnatafsirije vita hivyo ambavyo vinaendelea pale Minembwe? Mnaweza kuwapatia raia matumaini gani?
Bo, kwenye mimi naweza sema, unajua kwamba huku kwetu nikishakwambia façon yenye tulianza kama vita ni façon yenye pia na wewe wana journaliste ungekuwa huku ungepiganaka. Sie tulishaka izoea Minembwe, gouvernement ikisha réaliser ile nani condition na kuambia ba déployer jeshi la FARDC kwenye sekta ya Lulenge, kwa sababu kwenye sekta ya Lulenge hatuna jeshi la FARDC mu sekta ya Lulenge, na ile Minembwe unasikia Minembwe inapatikana kwenye sekta ya Lulenge, ila tuko tunashangala kuona mu sekta ya Lulenge tunakosa hata unité FARDC. Alors kulibérer Minembwe, bwana journaliste, ile hailombe vya mingi sana, c'est seulement que binabidi tuwe na bidii na nguvu pamoja na FARDC pour que tunafaa nani libération ya mwingine ya Minembwe ili tufukuze adui na tulinde raia yenye kuwa Minembwe pamoja na mali yayo, kwa sababu sisi hatukuchukua silaha juu ya kutesa raia, hapana, ile ni kufukuza ule adui mwenye kutoka Rwanda ili ya kuifana ni usalama mdogo kwenye udongo wetu wa kimababu zetu, na ndio maana tunaomba gouvernement yetu ikiwa wana nani besoin ya kulibérer Minembwe, wadéployer jeshi la FARDC mu sekta ya Lulenge. Sekta ya Lulenge, depuis tuanze vita jusqu'à présent hatuna jeshi la FARDC. Ukisikia vita inafanyika kwenye sekta ya Lulenge ni wazalendo wenyewe wakifanya ile mashambulizi ili kutetea raia na mali yao yote, bwana journaliste.
Mbali na hayo, maisha kwa ujumla ya raia yapoje? Namaanisha masomo ya watoto, chakula wanapataje, pamoja na shughuli nyingine za kiraia zinaendeleaje?
Bon, kufatana na masomo, bwana journaliste, d'ailleurs nitaremercier le gars Muzalendo, son excellence Fatshi Béton. Tulibahatika wakati bwana Fatshi Béton comme grand mzalendo, je m'excuse, mkubwa wa bazalendo Fatshi Béton anaingia ku pouvoir. J'espère que mu sekta ya Lulenge mu 100% 60% ya masomo iko inalipiwa na serikali yetu ya Kongo, ile iko inatusaidia, ijapokuwa kuko maécoles zimwe za maprivés, mais watoto wanaendelea tu kujikaza hivyo, ni muda inafikaka. Ndio hivyo bwana journaliste.
Ndio, una neno gani la mwisho la kuambia wote ambao wanakupata kupitia Kwetu News 24?
Mbo message yangu yenye mimi napashwa ambia wenzangu wazalendo na wengine wa jeune intellectuel wajikaze wa intégrer armée, puisque sa wa jeune intellectuel wana intégrer armée waje tutumike kazi pamoja na wazee wetu, ile itatusaidia huko mbele kwenye tuko tunaenda, kwa sababu kuna wavijana wengi wenye wako wanasema, "Oh, mie siwezi intégrer armée, oh, ya bazalendo tusame," hawajue oh, ni nini kiliko huko mbele. Na ndio maana mimi naweza sema wenzangu wa jeune intellectuel wajikaze wa intégrer armée pour que tuone jinsi tutadéfendre intégrité territoriale ensemble na tuheshimishe pia kanuni ya nchi na kulinda raia na mali yake yote, bwana journaliste.
Ndiyo, tunakushukuru, lakini kwa mwisho tungeomba tena ujitambulishe.
Bon, mimi mwenye kuongea hapa ni Maître Papi Carlos, président national wa mouvement CPDC yenye kuongozwa na Lieutenant Général Medi mu axe opérationnel ya Lulenge. Ni miaka 9 yeye wa vijana wanafanya kazi kwa ajili ya kumtetea raia na mali yake yote kwenye sekta ya Lulenge. Ndio hivyo, bwana journaliste, na ile tu message nilikwambia, gouvernement yetu jikaze idéployer unité ya FARDC kwenye sekta ya Lulenge, ikiwa wako na vision kusema eti tulibérer Minembwe. Kama hawadéployer vikosi kwenye sekta ya Lulenge, ina maana kuna ingine siasa yenye sisi hatuelewi, wazalendo wenye kufanya kazi kwenye sekta ya Lulenge.
Asante sana, tunakushukuru kwa muda wako. Tunakuomba endapo mtakuwa na mengine ya kutueleza kila ambacho kitajiri huko, msisite kabisa kututafuta, tupo hewani kwa ajili yenu.
Asante bwana journaliste, tunashukuru sana kuwasikia. Unajua kenye kio kinasumbua watu kule ni tatizo ya mtandao, kusema mtu apate coordonnées zote za opération, kusema eti mzijuu huko vinakuwa vigumu kwa sababu kule hatuna mitandao, bwana journaliste. C'est pour cette raison situation matinale ya nani ya sekta ya Lulenge iko inakuwa difficile kuiprésenter kwenu sa vile wa journaliste, ili mtusaidie kusambaza ujumbe yetu kama ilivyo kawaida, na wengine watusome kwenye mapambano yenye inaendelea kwenye sekta ya Lulenge, bwana journaliste.
Asante sana, tunakushukuru kwa muda wako, kiongozi.
Naam, kufikia hapo msikilizaji, mimi sina la ziada, ni kuombe uendelee kuwa nasi katika habari zetu zijazo. Kwa heri.